Kama haya ndo maisha ya kuishi, eh? Kuliko haya maisha ulikuwa unaishi wewe, choo cha kushare. Haya ndo maisha tunatakiwa kuishi.
Irene, hata mimi mwenyewe nilikuwa nina mpango huo, lakini tu sikuwa nimepata mshauri wa kunifanya niweze kufikia maamuzi hayo kwa haraka. Ila nashukuru sasa hivi niko na wewe.
Na kitu kingine, tulikuwa na mpango wa kujenga nyumba.
Leo
Mimi nilikuwa naona nashauri kama ungeanza kuwajengea wazazi wako nyumbani kule. Unaonaje?
ni sawa tu, mimi sioni kama ni tatizo.
Samahani mheshimiwa, nimekuletea bili yako hii.
Ndio. Hii bili yote ni ya kwangu?
Ndiyo mheshimiwa, ndio bili yako hii.
Mna uhakika kwamba mmefanya mahesabu vizuri kweli?
Tumefanya vizuri sana, kila kitu tumekiandika hapo.
Sawa, nashukuru. Mimi nashuka muda sio mrefu nitakuja kulipia reception. Eh?
Sawa, karibu sana.
Sawa, asante.
Haya.
Lazizi. Well, mimi niko tayari naelekea ofisini sasa.
Okay, kazi njema.
Okay. I love you. Baki salama. Bye.
You know what, guys? What? Nataka niseme. Aha. I'm going for shopping.
Ushaanza. Where?
Dubai. Wapi? My baby's taking me.
Where?
Next week.
Hata mimi wangu nikimwambia atanipeleka muda sio mrefu.
Haha. Like seriously? Mi naenda zangu next week shopping, nini? Designer clothes, big smalls.
Na wewe mwenzetu
Tatafuta wapi? Wewe unapenda wavulana wadogo. Ah, achana sharobaro yule.
nitakaa hapo hapo kutafuta. Yaani baby anachelewa kweli, sijui kafika wapi.
Nani tena?
Baby.
Hello. Hi.
Hi baby.
Hey baby.
What's up? Baby. Hawa rafiki zangu nimesoma nao, nimemaliza nao form 6. Ushare, Stella, this Bobby.
Nice to meet you. Bobby.
Share hi.
Bobby.
Baby. Unajua ni long time eh? Sasa tulikuwa muda mrefu sana hapa. Kwa hiyo kuna kibili kidogo kama 3:30. Naomba ukiclear kabla hujaondoka.
What?
Ndio hivyo.
Sawa, Irene. Mimi nakwenda, nilikuwa nimepita mara moja nikuone nijue if you're okay. Okay. Usichelewe kurudi basi nyumbani. Nita clear your bill reception, eh?
Okay baby.
All right, cheers.
Bye. Nini tena?
Nzuri. Rangi ya mtume.
Nataka nimuone na wakwako. Nataka nimuone na wakwako.
Mnatoa wapi hao?
Tutakaa hapo hapo.
Irene mke wangu.
Yeah.
Kuna kitu kinaniumiza sana kichwa.
Kitu gani tena?
Haya maisha tunayoendelea kuishi hapa hotelini, mimi siridhiki nayo. Kwa nini hizi pesa ambazo tunapoteza kila siku tusitafute nyumba tukaishi kuliko kuishi kama vile watu ambao hawana nyuma wala mbele?
Vizuri. Ila nakubaliana na swala lako kwa sharti moja tu. Sawa. Unajua mimi sijui kupika. So tutakuwa tunakula hotelini.
Hilo sio tatizo mke wangu.
Okay. Na kabla hujalipia nyumba, naomba uje unifuate nione kwanza kama hiyo nyumba ina hadhi ya kukaa mimi.
Hilo pia sio tatizo.
Okay. Wewe na safari zako, ila jua ukirudi nataka unipeleke club, sawa?
Sawa.
Bob, nimepokea simu kutoka kwa watu wa Sunrise, wanasema mpaka leo hawajafanyiwa payment yao.
Yes boss.
Kwa nini?
Ndio nilikuwa nazishughulikia hata hivyo. Nafikiri mpaka ikifika saa 8 leo itakuwa tayari.
Lakini zimechelewa sana. Kwa nini Bob unafanya hivyo? Bob, sikiliza, tusije tukavunja mahusiano ya kikazi kati yetu na sisi wa jamaa. Unajua tunategemeana, right?
Ni kweli. Basi nitahakikisha mpaka ikifika saa 8 nitakuwa nimeshazituma.
Naomba ikifika saa 6 kamili nimepewa taarifa watu wameshalipwa.
Sawa.
Okay.
Hello Mr. Samuel. Bobby hapa kutoka Rita Enterprises. Samahani nilikuwa naomba uniwie radhi ila nitafanikisha malipo yenu ikifika leo saa 8 mchana. Kidogo kulitokea matatizo ya mahesabu hapa ofisini. Tumechelewesha hizo pesa lakini naomba uniwie radhi. Mpaka saa 8 zitakuwa zimewafikia. Sawa, nashukuru sana. Abel, sikiza mshikaji wangu. Mimi hapa nina matatizo, sawa? Nilikuwa nahitaji unisaidie kama milioni 2.5 hivi. Ni matatizo ya kiofisi.
Tafadhali nakuomba ndugu yangu, nenda benki kazitoe. Mpaka next week nitakuwa nimeshazirudisha. Nisaidie ndugu yangu, yani nimekwama ile mbaya. Poa poa. Asante, nashukuru.
Junior. Oh, wow.
Njoo hapa. Njoo hapa.
Nita.
Nani yule?
Yule si rafiki yangu nimesoma naye.
Yaani wewe kuniacha mimi kwenye gari yangu unashuka unaenda kwa mwanaume mwingine. Ha? Wewe malaya eh?
What?
Nakuuliza wewe ni malaya?
Sasa unajua sijawahi kutukana toka nizaliwe.
Sasa nasema hivi, wewe ni malaya. Baradhuli mshenzi, mbwa, ngedere, kunguru, mshenzi type. Irene, listen, ha? Mimi sikuwa na nia kutukana, ila sijapenda ulichokifanya. Tafadhali naomba unisamehe, twende nyumbani.
Naomba nikukumbushe kitu. Sawa? Naomba hichi kitu kisije karudia tena, sawa? Niambie. Napenda kuangalia movie na yeye.
Inanipoteza mawazo kidogo.
Hata mimi pia napenda. Sometimes nakaaga ndani siku nzima.
Mwenzangu nimeenda huko jikoni kwenu. Hamna hata kilichopikwa, jiko kavu hatari.
Eh? Sikumbuki mara mwisho humu ndani kumepikwa lini.
Kwa hiyo mnakula nini?
Ha? Tunakuwa hotelini.
Kwa hiyo kakangu kakuoa kwa ajili ya kulala na kuamka na kukaa hivyo na kuweka miguu hivyo nne.
Umetumwa?
Sijatumwa na mtu yoyote, lakini naongea kwa niaba ya kakaangu.
So, mimi nifanyeje?
Kwa nini unamnyanyasa kakaangu?
Sasa naomba nikwambie kitu. Naomba utoke sasa hivi kabla sijapigia mume wangu simu.
Usitaki kunichekesha. Kuondoka siondoki humu ndani kwa kakaangu. Lakini unanishangaza unavyoniambia eti humu ndani hampiki.
Mama, Naomba utoke. Unanisikia?
Toki.
Nitakuvuta vuta hapo.
Sikiza hili nikwambie. Huwezi kumnyanyasa kakangu kiasi hiko. So umekaa tu humu ndani eti upiki ufanye nini alafu unaniambia sijui nini nini.
Ukimaliza kuongea ondoka.
Sasa kazi yako nini? Kuvaa vimini tu ndio unachojua.
Usinishike unanichafua. Ongea ukimaliza nenda.
Jifunze kufanya kazi za mwanamke. Mwangalie kwanza mikucha tu.
Samani, unanichafua. Unakuja kuja tu nyumba za watu, unaulizia vyakula, si upiki kwako. Baby, ni ndugu zako, mimi ndugu zako kila siku nakwambia ndugu zako. Ila umefanya tu uje, fanya tu uje, mimi nimechoka ndugu zako baby, tuame hapa Bongo, tuame. Ah. Aya, njoo tu. Takukomesha.
Tell me what happened. Naongea na wewe, una nini?
Wewe
Wendy? Wendy kafanya nini?
kaja tu hapa kaanza kunitukana, mimi sijui nimemkosea nini, kanitukana, kanitukana, kanipiga, kaondoka.
Sidhani kama Wendy anaweza kufanya kitu kama hicho.
Kwa uamini au?
Hapana, sio kama sikuamini.
Ila
Basi lazima itakuwa kuna kitu umemfanya tu, kwa sababu hawezi kukutukana from nowhere. So niambie ni nini kimetokea?
unapenda sana kutetea ndugu zako. Wewe ndiye amekuja hapa ameanza kunitukana, naomba nachokitaka mimi mpigie simu mwambie sitaki akanyage tena hapa.
Ha?
Ndio hiyo.
Irene, mbona maamuzi ni ya mbali sana mke wangu? Ha?
Tunabishana.
Si kama tunabishana mke wangu.
Basi naomba ufanye hivi.
Okay, fine. Basi nita meet naye face to face, nitamwambia asiwe anakuja na hapa anakutukana.
Unanisikia unisikie? Naomba ufanye sasa hivi, sasa hivi.
Nasema hivi, sitaki kukuona tena unakanyaga kwangu, mshenzi mkubwa wewe. Tena ukome kuja kunitukania mke wangu, pumbavu.
Yaani kweli baby nimeamini kama wewe kweli kidume. Sasa nakusubiri chumbani, sawa baby? Sawa. Baby, mimba yangu ifika miezi 7, nataka niende nikajifungulie Sweden kwa aunti yangu.
Yeah. Kwa nini sasa ukajifungulia Sweden?
Siko sababu baby, nataka mwanangu awe na uraia either wa Sweden au wa Tanzania, kokote atakapoamua.
Nafikiri unaniambia kitu cha msingi. Sasa kuna tofauti gani ukijifungua hapa? Kama unataka kwenda Sweden utakwenda kutembea na utarudi uje ujifungue hapa hapa. Kwa nini lakini ufikirie vitu vya maana, unafikiria vitu tu ambavyo hata havina mbele wala nyuma? Kuna tofauti gani ukijifungua hapa?
Baby, sio kwa nini unasikiliza.
Sio kama sikusikilizi.
Bobby.
Yes, boss.
Yeah, napenda nikutambulishe, huyu anaitwa Miss Kisha. Ni ametoka kampuni ya Tao Auditing Company na yuko hapa kwa ajili ya kuja kufanya auditing kwenye ofisi yako.
Okay. Karibu sana mama.
Asante.
Unamaanisha sasa hivi?
Of course, yes.
Nilikuwa na kazi kidogo namalizia, pengine mngenipa kama robo saa hivi.
Ana muda wa kusubiri. Mimi nafikiri ungempisha endelee na kazi afu then wewe utarudi kwa ajili ya kuendelea na hiyo kazi. Yeah.
Sawa. Excuse me.
Sha, be free.
Thank you.
If you need anything, just give me a call.
No problem.
Hello. Baby. Naomba ukiwa unarudi usisahau kuniletea pizza. Yeah. Bye. Love you.
Hi, Mr. John. Nimemaliza kazi na kuomba tafadhali. Sawa.
Oh, Kisha. Yes.
This is my report. Hapa kuna pesa ambazo zilikuwa zilipo katika hii kampuni, zilitoka lakini hazikwenda katika hii kampuni.
Yeah.
Na kuna hii transfer nyingine
Yeah.
imeenda kwenye personal bank.
Okay. Okay.
As you can see, hii yote ni shortage ya pesa za kampuni na hazieleweki zimeenda wapi, na zingine zimetolewa, zingine zinaingia na haziingii katika kampuni, zinatumwa katika bank, katika account tofauti za.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I hope kila kitu umenielewa.
Yeah. Yeah, mi labda tu nichukue nafasi hii kwa niaba ya kampuni nikushukuru sana na tutaendelea kushirikiana siku za usoni.
Bila shaka.
Yeah.
Yeah. Haya.
Okay.
Asante.
Mzima. Pizza yangu iko wapi? Hmm? Mbona sikuelewi?
Siko sawa. Kuna matatizo yametokea ofisini na sidhani kama nitakuwa na kazi tena.
Sasa matatizo yako na kutoniletea pizza kunaingiliana vipi?
Leo alikuja auditor kwa ajili ya kufanya mahesabu ya kampuni na imeonekana kwamba kuna fedha nyingi sana zimepotea kwa njia isiyojulikana, na mimi nimo kwenye mkumbo huo, so sijui, lakini sidhani kama nitakuwa na kazi tena. Nasubiri tu barua yangu.
Hey. Kwa kama kuna fedha zimepotea ndio pizza yangu hujanibebea.
I'm sorry, sidhani kama nina muda wa kuzungumzia masuala hayo. Naomba tu niende zangu ndani. I'm sorry.
Boy, njoo mara moja. Sikia. Kumiliki mwanamke mzuri kama mimi kunahitaji gharama sana, sawa? Sasa kama endapo utapoteza hiyo kazi yako, fanya utafute kazi mapema, sawa eh? La sivyo utapoteza vitu viwili,